Hilo ni tatizo, japokuwa haujajua, hautambui, lakini hilo ni tatizo kwako. Tena tatizo ambalo baada ya miezi, mwingine linamjia tatizo hili baada ya miaka, mwingine linamjia tatizo hili baada ya siku kadhaa mbele. Hilo tatizo linakuja kukuvaa na kukuharibia miundombinu yako unaoipanga na kuiendea katika maisha uliyokuwa nayo. Itambulike kuwa kitu kinachofanya kazi, kitu kilichokuwa kinafanya kazi kukupa muonekano, kukufanya wewe uthaminike, kukufanya wewe mambo yako yaende, ni athari yako inayopatikana katika mwili wako. Athari yako ikitumika vibaya, utasababisha mambo kuwa mabaya. Athari yako usipoitunza utasababisha kujipa mitihani na vikwazo vya aina mbalimbali, vya wanga, vya wachawi, vya nuksi. Ndio maana unakuta baadhi ya michongo yako unaoifanya haitimii. Haitimii kwa sababu ya wewe ndio ulifanya hiyo michongo isitimie. Haitimii kwa sababu ya wewe ndio uliyofanya haya mambo yako yasitimie, kabla ya kumtafuta mchawi, kabla ya kumtafuta mtu mbaya aliyekudhuru. Kwa wewe mwenyewe mkono wako ulitumika kujisababishia vikwazo. Mkono wako uliutumia kujisababishia nuksi. Mkono wako ulitumia kujisababishia mitihani. Hiyo ndo maana leo imekufika. So kila jambo linatakiwa litumike kwa elimu. Kwa ukifanya jambo lazima utumie elimu. Ukifanya we mwanadamu lazima ufikirie kabla ya kutenda kitu. Usikurupuke kufanya jambo tu. Ndio maana nakwambia ikiwa kama hautotumia elimu, hautokuwa na elimu na vitu hivi vya kiroho, kila siku utajikuta ni mtu mwenye nuksi, kila siku utajikuta ni mtu mwenye kutafuta wachawi, kila siku utajikuta ni mtu mwenye kumtafuta adui. Kumbe mkono wako ulitumika kuharibu njia zako za kiroho wewe mwenyewe bila kujijua. Miongoni mwa vitu vidogodogo unavyoviona ukavidharau, ukaona hiki ni kitu kidogo, mimi hakiwezi, au huna akili ya kufikiria, au hujafikiria kuwa mimi hiki nikikifanya kitaniletea madhara. Leo unakuta michongo inaferi. Leo unakuta baadhi ya mambo yako muhimu hayaendi kwa sababu ya mkono wako uliutumia vibaya. Mkono wako uliutumia sivyo. Ndugu yangu, chunga sana na nguo yako. Unaiona hii nguo? Hiyo nguo ulioivaa hapo, iwe ya ndani, iwe ya nje, usije ukamwazima mtu. Usije ukaifanya kuwa ni dekio, ukaifanya kuwa ni tambara kwako wewe. Nguo yako ya mwilini uwezi ukaifanya kuwa ni tambara. Leo hii baadhi ya watu wanachukua nguo zao wanazifanya kuwa ni matambara ya kudekia. Nguo yako unaifanya kuwa tambara ya kudekia, ama nguo yako unaifanya kuwa ni kanyagio, miongoni mwa kanyagio la kufutia miguu, ikiwa nguo yako tayari ilitoka katika athari yako ya mwili, katika mwili wako. Ikiwa kama nguo yako ulitoa katika mwili wako, ukasema hii nguo tayari ishachoka bana, ishachuja muda mrefu, sasa haina budi niifanye kuwa ni kanyagio la mlangoni kwangu, ni futio la miguu yangu. Kumbuka hautofutia wewe, watakuja kufutia na watu wengine ambao wana vikwazo, wana nuksi, wana mabalaa. Leo wewe nguo yako umeifanya kuwa ni kanyagio, nguo yako umeifanya kuwa ni tambara. Unadekia nyumbani kwako, unadekia chooni, unadekia sebuleni kwako, unadekia baadhi ya sehemu tofauti. Ndugu yangu, huo ni mtihani mkubwa sana. Kwa nini ni mtihani? Sababu ya kuwa ni mtihani ni hivi: Ile nguo tayari ishakuwa na jasho lako. Jasho ndo miongoni mwa athari za mwili wako wewe ndugu yangu unaonitazama. Mate yako yanaweza kukufanya wewe ukae katika maisha magumu, ukawe na vifungo, wachawi wakakuchezea kupitia mate yako. Jasho lako likitumika linaweza kukufanyia likakuletea madhara ya kuwa katika mitihani, vikwazo, nuksi, aina mbalimbali ya mabalaa. Leo unaenda kuchukua nguo yako, nguo yako tayari ishakuwa na jasho lako. Lile jasho ndio wewe. Wewe ndio unataka kuonekana kwa watu. Wewe ndio unataka kuthaminika kwa watu. Wewe ndio unataka kuonekana kwa watu, watu wakuone, watu wakupende. Leo unakwenda kuchukua jasho, leo unakwenda kuchukua nguo yako ya mwilini, unakwenda kuifanya kuwa dekio, unakwenda kuifanya kuwa tambara, unakwenda kufutia uchafu. Ikiwa nguo yako ina jasho lako, nini unategemea kitatokea? Nini unachokitegemea kitakuja kukutokea? Kama si mabalaa, utakuwa na nuksi. Ikiwa kama tambara halithaminiki, si ndio leo nguo yako umegeza kuwa tambara? Tambara halithaminiki. Sasa vipi katika tambara lile kuna athari yako ya mwili? Katika tambara lile kuna jasho lako la mwili. Ikiwa kama tambara hilo halithaminiki, basi tambua itafikia wakati, itafikia muda. Ikiwa bado wewe hujajiona hiyo mitihani, lakini itafikia wakati kadri unavolitumia lile tambara, itafikia wakati na wewe mambo yako yatakuwa hayathaminiki. Itafikia wakati mwili wako na kiwiliwili chako kitakuwa akithaminiki. Itafikia wakati majambo yako yatakuwa hayaendi kwa sababu ya nuksi uliojitengenezea. Nyumba unaokaa unakaa na watoto wako, watoto wako bahati nzuri au bahati mbaya walijisaidia choo kidogo, choo kikubwa. Nguo yako ya ndani, nguo yako ya mwilini umekwenda kuitia katika maji, umekwenda kusafisha kinyesi kile. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Kitakachokuja kutokea ni hicho. Kitakachokuja kutokea, kama ulisafishia kinyesi, basi lazima na wewe uwe na nuksi. Kama unasafishia mikojo mitihani, lazima na wewe uwe na nuksi. Kama ulisafishia mabalaa, lazima na wewe uwe na mabalaa. Ni nini? Maana ndani kwako unasafisha ili mradi kuwe pasafi, chini kuna uchafu na ile ni nguo yako. Sasa chunga ili jambo kama ulilifanya, ili jambo kama ulilitenda, naomba uchukue nguo yako kaichome moto, tafuta tambara lingine la kudekia. Mbona matambara yapo mengi ndugu zangu? Hizi ni nuksi miongoni mwa nuksi mnazojitafutia nyinyi wenyewe. Sasa ukitakapofanya hivi, itafikia wakati mambo yako yatakuwa hayaendi, itafikia wakati mambo yako yatakuwa hayawawi, itafikia wakati wewe mwenyewe utakuwa na nuksi za aina mbalimbali, kwa sababu wewe ndio ulizisababisha zipatikane katika mwili wako. Hakuna kumtafuta mchawi, mchawi utakuwa ni wewe katika mwili wako. Tahadharini, chukua tahadhari na kitu chako cha mwilini. Chukua tahadhari na nguo yako ya mwilini, ni kitu cha thamani kwako. Ukiona umetumia nguo yako, umemaliza, ushaichoka hii nguo, chukua nguo yako nenda kaichome moto tu basi. Upoteze ule ushahidi. Lakini nguo yako ya ndani, nguo yako mwilini unachukua unakwenda kumgaia mtu, eti umeichoka, unaenda kumgaia ndugu yako, unakwenda kumgaia rafiki yako. Hapa ndio unaposikia nyota yako inatumika sehemu nyingine. Nitakuja kutoa darasa baada ya darasa hili kwa nguo ukiazimisha ni nini kinakuja kutokea katika nyota yako. Kuweni makini na vitu vyenu vya ndani. Kuweni makini na jasho lenu. Kuweni makini na kucha zenu na nywele zenu. Siwezi kujibu maswali mtakayoniuliza, vipi tukienda saluni kwenda kunyoa, je zile nywele? Unakuta nywele zinachukuliwa zinapelekwa majarani zinakwenda kutupwa. Siwezi kujibu hivyo kwa sababu watu wengi wanafanya biashara. Nikijibu hii itakuwa ni mzozo, itakuwa ni mtihani kwa watu mbalimbali, itaharibu biashara za watu. Kwa hiyo mimi naomba tu Watanzania wenzangu na dunia kiujumla, mnaotakao nitazama mimi Sharifu Teacher, kuweni makini na athari zenu za mwilini, kwa sababu ndiyo maisha yenu ya baadaye. Nguo yako, jasho lako, kucha zako ni maisha yako ya baadaye. Tengeneza maisha yako ya baadaye. Kuwa makini, kuwa makini na jasho lako, kuwa makini na vitu vyako vya mwilini. Usipopata elimu hizi utakuwa unahangaika kutafuta waganga, kutafuta watabibu mbalimbali, kumbe unatibiwa, kumbe nyumbani kwako nguo zako za mwilini unazifanya kuwa ni tambara la kudekia mikojo ya watoto wako. Napatikana Kitonga, Dar es Salaam, kwa namba zangu za simu 0742 23 45 54. Mimi ndio bingwa wa nyota, Sharifu Teacher. Najisemea mimi bingwa kwa sababu nimesoma. We kama unaweza basi inshallah biidhnillahi taala alkarimu, karibu